Mwalimu mgeni, kwa nini umeniambia mimi nibaki hapa ukawaruhusu wanafunzi wengine waondoke?
Wewe kusoma hujui hata picha huoni? Kwa hiyo hujagundua kabisa kwa nini nimekuambia ubaki hapa peke yako?
Mwalimu, ukizingatia wewe ni mgeni shuleni kwetu hapa na hata mwezi haujapita tangu umefika hapa, sio rahisi mimi kugundua kile ambacho wewe unakifikiria juu yangu na kilichokufanya uniambie mimi nibaki hapa na kuwaruhusu wanafunzi wengine waondoke. Ni ngumu mwalimu, mimi sijagundua chochote, labda uniambie. Niko hapa kukusikiliza mwalimu.
Fei, ukiachilia mbali uzuri wako, nimegundua wewe ni mwanafunzi mwenye kipaji kikubwa sana, na ndio maana niko hapa, nataka nikusaidie uweze kufika mbali zaidi. Nataka tukubaliane ili niweze kukusaidia kipaji chako kijulikane na uweze kufika mbali mbali mbali, ili uweze kuwasaidia wazazi wako.
Mwalimu, kwani nani kakueleza kuhusu kipaji changu cha kuimba wakati tangia umefika hapa mimi sijawahi kuimba mbele yako? Umejuaje kwamba mimi nina kipaji? Au ni kipaji gani unakizungumzia mwalimu tofauti na hicho cha kuimba?
Binti, mimi nina uwezo mkubwa sana. Nikikutazama tu machoni naweza kutambua kila kitu kinachohusiana na wewe. Ndio maana kwa kukutazama tu niliweza kugundua kwamba wewe una kipaji cha kuimba.
Makubwa haya. Sasa unataka kunisaidiaje mwalimu ili kipaji changu kiweze kujulikana?
Simple tu, ili nikusaidie lazima unipende. Ukifanya hivyo kila kitu kitaenda sawa na nitakusaidia, utafika mbali kabisa na kipaji chako kitajulikana kila kona ya dunia.
Mwalimu mgeni, unajisikia unavyozungumza lakini?
Binti, najisikia vizuri tu au unahisi mimi nimechanganyikiwa? Ninachokizungumza ndicho ninachomaanisha. Fanya nilivyokuelekeza ili nikusaidie. Tofauti na hapo, basi kipaji chako kitaishia kujulikana hapa hapa shuleni.
Mwalimu mgeni, sikiliza nikwambie. Kipaji changu hata kingeishia chumbani kwangu nisingejali kuliko kufanya hicho ambacho wewe unataka kuniambia. Haiwezekani, labda umtafute mjinga mwingine.